Kama unavyoona hapa ni magari, mwendelezo wa yale magari ambayo tumeleta kwa ajili ya kuja kumaliza changamoto hizi za usafiri katika eneo letu la MAMCU. Tunashukuru mpaka kufikia sasa hivi tumepokea gari zaidi ya 50. Kwa hiyo maana yake kuna changamoto ya usafiri kwenye eneo la MAMCU sasa limeisha. Nafikiri changamoto zilizobakia tunaenda kuzimalizia, tunaamini mpaka kufikia mnada unaofuata, at least mnada wa saba, kila kitu kitakaa sawa.
Kwa majina naitwa Yasini Makundi, ni mkurugenzi msaidizi wa Sami Logistics na Sami Group of Company. Naam, mwaka huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumekuja Mtwara. MAMCU wametuita, wametaka huduma yetu tuje tusaidie kuhamisha korosho za wakulima mashambani. Kama mnavyoona tumeleta gari, zipo gari 50 zinazunguka na mpaka sasa operation zetu zinaenda vizuri alhamdulillah.
Changamoto zilizosumbua zaidi katika upande wa malipo ni rejection. Wakulima ambao wameingia kwenye rejection ni zaidi ya wakulima 400 ambao ukiangalia thamani ya fedha kama ni bilioni 1 milioni 200, lakini mpaka kufikia leo kwa wakulima baadhi ya asilimia 70-80 wameshalipwa, kwa maana kama milioni 700 zimeshaenda kwao. Hizi ni za watu tu wa rejection. Sasa utaona rejection maanake unafanya uhakiki ya mkulima mmoja hadi mwingine. Sasa hii inakuchukua muda mrefu sana kushughulikia watu wengine waliokuwa wengi. Sasa utakuta mtu mwingine maanake rejection yake imesahaulika, alafu utakuta analalamika labda mnada wa kwanza mpaka leo mnada wa pili, lakini yote ni kwa sababu ya kuto kuhakiki taarifa za mkulima kiusahihi. Kwa hiyo kama nilivyosema, wakulima waendelee kuhakiki akaunti zao, kutoa taarifa sahihi ya hizo taarifa zao za kibenki, ili hata wenzetu wa mabenki pale wasipate shida ya nenda rudi, nenda rudi.